It's another episode of Billy na raundi hii nimekaribishwa Machakos County na gavana Machakos Daktari Alfred Mutua ambaye wengi wanamfahamu katika track record yake ya development ambayo amefanya, na leo hii aliniambia, "Billy, kuja Machakos utembee." Unakumbuka nilimhoji ile siku, ananiambia kuja Machakos tembee White House. Nimefika White House na nimekutana na governor. Karibu sana governor katika Billy na asubuhi ya leo.
Asante sana, asante sana.
Umeamkaje bwana?
Tuko sawa katika msimu wa corona.
Ehe.
Kila kitu ni corona corona bana.
Inabidi mask bwana saa zote.
Mask saa zote unajikinga, tunasema tuvae kila wakati.
You know?
Ukizunguka unavaa mask, ukiongea unavaa mask.
Naam.
Ni kwa sababu ugonjwa huu pia unaenea kwa hewa.
Yeah.
Unaenea kwa hewa, lazima tujichunge kabisa.
Na wanasema kwamba hii corona ikiisha wapewe mask ya kuregesha masikio mbele sasa.
Usonga nyuma, eh?
Eh, maanake imesonga nyuma sana.
I say wacha waseme watachoka.
Naam. Otherwise it's a beautiful place, as in, are you the person who came up with this idea?
Asante.
Was it in your manifesto ama vipi? Kwa sababu all of a sudden tulishangaa pa imetokea ile siku kapiga zile picha.
No, we've been working. There are many things we've been doing. This was actually drawn in 2013. I designed it. We got a company called Gibbs. Wakanisaidia architectural firm, tukasema, tukaangalia room, tukafanya changes, tukafanya nini, and then we did the foundation huko 2014, but then we stopped because of the normal government bureaucracy issues.
Naam. Yeah.
Lakini 9 months ago nikasema, once you start, finish.
Twende nayo.
Tukamaliza. But also we've got very many other projects that are going on. And mtashtuka. There's a tower coming up, there's a massive beach coming up, there is a massive conference facility. So we're building a new city, a new center of economic movement. Kwa sababu kazi yangu ni kuletea watu wangu pesa.
Nimetembea kwa corridor sana, natembea naona watu vijana wako na watu vijana ndio wanachukua katika contact sana.
Yes.
Nimeona wako na kama uwanja hivi, design ya uwanja. Pia kulikuwa na uwanja wa football hapo.
Yes. Kabisa kabisa, hata leo nimekuwa na mkutano hapa kuangalia state of the art football stadium.
Aha.
Si athletic, si ya kukimbia, football. Lazima we must now start looking at soccer, rugby as money making ventures, not just sports.
Naam.
Tuache kufikiria tu sports kama kitu ya sports. Let's think about sports as employment, as money making. Ukisikia kule Liverpool, unasikia sijui Manchester City stadium yao, unasikia wapi wanalip the players are paid billions of shillings because there is money in sports.
Viwanja ina majina, vijana vina majina. Naam. Yeah.
So sports yetu imekuwa ni amateur. So I want to transform sports in Machakos to bring money so that my youth can be rich. So we are building a stadium for money, to bring events, to allow our people to play football, soccer that can host international matches.
Aha.
We make money for our people.
Ile uwanja yako ya kwanza si kitu, itakuwa si kitu compared to hii ambayo inakuja.
Au ilikuwa mwanzo tu, ilikuwa mwanzo.
Yeah.
Lakini unajua pia I believe in devolution.
Naam.
Tayari najenga stadium zingine nane kuongezea hii hapa tisa, kwa sababu tuko na sub county tisa.
Eight.
Kwa hivyo kila sub county inapata stadium mpya. So as we speak right now, mahali panaitwa Ikombe in Yatta pana stadium inaendelea kujengwa. Upande wa Masii kuna stadium, Mavoko kuna stadium inaendelea, Inyui kuna stadium inaendelea.
So state of the art.
These are what you call small community stadiums. Ziko na mahali ya kukaa hapa, ni kama kubwa kuliko City Stadium ile ya Nairobi, lakini kuna stand mahali hii covered, kuna stand mahali hii ingine open, watu wanaweza kaa around, but a nice stadium with a running track ambao alafu itakuwa pia iko na building ambayo iko na offices, iko na sports academy, vijana wanaenda wanafunzwa computer, wanafunzwa sports.
Naam.
So we are doing that for every sub county.
In how long itakuwa hii zote zimeisha?
Wacha corona imeharibu mambo, construction ikakwama. These four, the first four and the big stadium should be done by the end of this financial year, by this calendar year.
Wow.
Tukifika December mwaka huu, we should have the four stadiums. The other ones will be going on. Let's say a year from today, all my nine stadiums, God willing, zitakuwa zimeisha.
Tutakuwa tunaku hold into account miaka 9 kuanzia leo.
Kabisa. Miezi 9 kuanzia leo.
Naam. Miezi 9 kuanzia leo. Gavana, Kenya yetu sasa hivi tunavyoangalia maendeleo kidogo inakuja, haiji, inakuja, haiji. Wakati wa uongozi wa Mwai Kibaki tuliona massive development.
Yes.
Lakini sasa hivi tumeona kwamba imefifia na ni corruption ndio inaendelea sana. Hii nchi yetu ya Kenya tunavyoongelea, nini inaikula? Nini inafanya kwamba hatuwezi endelea kama nchi?
Unajua shida ambayo tuko nayo nchi yetu ni kwamba everything is as good as the system. Unajua mimi huambia watu, wakati World Cup ilichezwa juzi, tuliona Ufaransa ikashinda.
Naam.
Tukasema, "No, it's African that team that won," because about 70 or 75, 80% of the players were black. And not only black, walikuwa Afrika.
Naam.
Tukaanza kujivunia. But take those Ndindi, mtu Ndindi, take those players playing for France, walete wote wachezee Harambee Stars, watapigwa mabao.
Why?
The system. It's all about the system of leadership, the system of organization. It has nothing to do with the players. Hao players ungaleta in any African country, nchi ingefungwa mabao. Angalia nchi, I mean, with some of the good players wanachezea Senegal, wengine wanafungwa mabao. It comes down to our ideology of development and our mentality. And this is because, as far as I'm concerned, we've never gained our freedom. Because freedom is not the freedom of self-rule. That is number one. But total freedom is self-rule plus economic wealth.
Ndio itakuwa tuko na uhuru.
Hiyo ndio freedom. Hatujaipata uhuru wa pesa. Tupata tu uhuru wa kujiona ya kwamba tuko huru, lakini tuko huru na sisi ni maskini. Wale walikuwa wametucolonize, wametuachilia, lakini hao ni matajiri.
So kwa ufupi, ukoloni mambo leo unaendelea.
So who is laughing at who? Who is laughing at who? Walikuwa wametucolonize, tukapigana, wakarudi kwao, they are richer than us. Wakatuacha na rasilimali, we are poorer than them. And it comes down to we have never shifted, and this is the truth. We have never shifted from colonial leadership and colonial imperialism. Ukiangalia all our leaders, kazi yao ilikuwa ya kutukomboa kwa ukoloni, tupate uhuru.
Naam.
Freedom ya movement, independence, self-rule.
Naam.
Ukiangalia Mzee Jomo Kenyatta akiwa na Oginga Odinga, they fought for independence. First president, first vice president. Second president of our republic, Daniel Arap Moi, alikuwa Legico, Legislative Council ya koloni, akipigania uhuru.
Naam.
Third president Mwai Kibaki alikuwa pre-independence, Secretary General of KAU kabla ikuwe KANU. Raila Odinga akafungwa miaka 9 akipigania nini? Tupate demokrasia.
Naam.
Huko huko mambo ya ukoloni na freedom na democracy.
Itusaidie kujinasua.
Uhuru Kenyatta na yeye, William Ruto hata yeye. Umeona? Sasa ukiangalia wote hawa wamekuwa wakiweka foundation katika hali ya uhuru.
Naam.
And then the leadership of this country, to tell you the truth, has not really shifted. It is the same players, directly and indirectly. Mzee Jomo Kenyatta, Oginga Odinga, umeona hao? Daniel Arap Moi, umeona hao?
Naam.
Uhuru Kenyatta ni mtoto wa nani? Wa Jomo Kenyatta. Raila Odinga ni mtoto wa nani?
Oginga.
Gideon Moi ni mtoto wa nani? Umeona? So it's the same class of people that have been ruling us, including Mwai Kibaki, very good president, I worked for him, is of that era. So it is all about getting Kenya to be stable, to move to the next level.
Yaani kanzu mpya lakini shekhe ni yule yule.
For the last 60 years.
Naam.
Ni kama kusema Pele alikuwa anacheza mpira 1963 na bado Pele yuko kwa kiwanja bado anacheza mpira. We've not really had a shift, an economic shift in our political ideology.
Hii shift itakujaje? Nani ataileta?
Hii shift lazima tuilete sisi, the new generation. Because ukiangalia hata kule ng'ambo, you have to have a way of transitioning from the past to the present. You have to move from the typewriter to the computer.
Naam.
And you know, power is not given, it is taken. Because when people are in power, they are comfortable. And they don't see any problem because then they are comfortable and life continues as it is. But the younger people are getting shafted. We are not really getting what we should be getting for a country like ours. A country with the mineral resources, the country with the population, the country with what we have, we should be doing much better. Case in point, I usually tell this story that in 1978, Mzee Jomo Kenyatta passed away 22nd of August at 3 a.m. in the morning in Mombasa. Wakati anafariki, nchi ya Singapore, South Korea, Malaysia, Thailand were either at par or poorer than Kenya. In actual fact, they were sending delegations, watu wakuja kusoma maendeleo.
Yale mambo ya benchmarking, yale ambayo tunasikia.
Walikuwa wanakuja benchmarking hapa South Korea, wanakuja benchmarking Kenya. Hivi leo South Korea wanatengeneza gari inaitwa Hyundai, gari inaitwa Kia, wanatengeneza simu na TV zinaitwa Samsung, wanatuuzia hapa.
Na walikuja kwetu kutafuta idea.
Walikuwa wanakuja kwetu kutafuta ideas. Singapore inawaajiri Wakenya. Malaysia, Thailand wanatengeneza parts za ndege hii Dreamliner mnaona hapa, zinatengenezwa huko kwao.
Hapa Kenya kutengeneza sindano ni ngumu. We import everything.
Tuna import.
Manufacturing imekufa, quality of products, kila mtu ana import kutoka China, mahali pengine. Hakuna kazi, watu wako nyumbani. Wakati huu wa corona, nchi kama South Korea, Singapore wanawapatia watu wao cushioning, shilingi 100,000, nusu laki kila mwezi, 100,000 per family, wako sawa.
Naam.
They were poorer than us. Hapa Kenya unakaa nyumbani unaambiwa andika list ya vulnerable.
List inaandikwa.
Bado tuna collect list ya vulnerable. Na wale they are even more than us, they are taking care of the population. So the question is, Billy, where did we go wrong?
Ndio swali ambayo nataka kujua hapo kwa ku go wrong.
Yeah.
Je, wakulaumiwa hapa ni Wakenya, hawa viongozi, ama ni hizi bodi za uchaguzi ambayo tumekuwa nazo kuanzia tuanze?
Ni wote watatu, lakini haswa ni mwananchi.
Kila mtu anachukua pande lake.
Ni mwananchi, kwa sababu mwananchi pia hatujaelewa ya kwamba kiongozi si yule tu ambayo tulipangiwa na wakoloni. Wakoloni walitupangia tribal kings and tribal chiefs, na walianza very cleverly, wakasema kuna chief na kuna paramount chief. Huyu akakuwa kiongozi, tukapangiwa chiefs, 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 tukawa ni viongozi wa ukabila. Wakati wa kuandika ile inaitwa constitution, they were not looking for people according to their ability. Walisema nataka mtu kutoka kabila hii, mtu kutoka Shikuku kuja, nataka Katana Ngala kuja, Wengei kuja, so that all the tribes in Kenya were present.
Represented.
So that now we got into the mentality of tribes and representation according to tribes. Niliongea na Jakaya Kikwete, the former president of Tanzania, His Excellency, very clever man, is my friend. Nikamuuliza, "What tribe are you from?" Akacheka akasema, "Nyinyi wa Kenya ni ukabila." His tribe is so small, imetoka hapo Tanga, smaller than this, it's like as small as the smallest tribe in Kenya. Yet he's become the president. The big tribes in Tanzania have never won. Nyamwezi, Wachaga, Sukuma, they have never had a president.
Wako tu wana support Watanzania.
Wanaendelea na maisha, but they vote for, because hiyo kasumba ya ukoloni hawakushikilia vile Kenya tulishikilia ya ukabila. So here we gauge everybody. Na ni kwa siasa peke yake. Ukienda kwa bank, when you go to borrow money from a bank, they are not gonna give you money ati kwa sababu wewe ni Mkamba ama Mkikuyu ama Mjaluo.
Unajaza fomu unapewa.
Hapana, wanataka kuona credit record yako. Pesa haijui ukabila, umaskini hujui ukabila.
Ehe. Ehe.
Vile vile Billy, mi husema hivi.
Naam.
Ukabila ni kitu ambacho kiko ingrained especially on the older generation, lakini hakiko kwa the younger generation.
Naam.
Na mi naambia Wakenya lazima tuchanuke, tuachane na mambo ya ukabila, kwa sababu angalia scenario hii. Unapigiwa simu, unaambiwa mama yako ama mtoto yako ama ndugu yako ama mpenzi wako, bwana yako, baba yako amegongwa na gari, amepasuka tumbo, amekimbizwa hospitali. Ui, unatoka mbio unaenda hospitali, unamkuta amelala hapo, yuko hai, lakini matumbo yako nje.
Unalia sasa.
Unaambiwa huyu tunamkimbiza theater, akishonwa atapona.
Naam. Naam.
Wakati anapelekwa theater, utafanya nini? Utaomba Mwenyezi Mungu ama utasema ithikanye sani wathi nikowe oka we urathi nako
Eh.
unaenda wapi we? Naona tugende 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 wapi? Ukaba wende taba unaenda wapi? Mimi kabla hujampeleka mama yangu theater, nataka kujua huyo daktari ni kabila yangu, huyo surgeon ni kabila yangu, huyo nurse ni kabila yangu.
Huwezi sema.
Will you say that?
Huwezi sema hivyo.
You don't care. You don't care who the doctor is. You want your mother to live.
Yeah.
Lakini ikiingia wakati wa siasa, mundu witu, mwana witu, omundu, mtu wetu, mundu witu.
Wa nyumba.
Tunaingia kwa kasumba ya siwa nje anakufa. Umeniuliza what is wrong with the economy?
Naam.
Kenya economy iko ICU. Inataka daktari wa kuiokoa.
Na haijalishi ni kabila gani.
Haijalishi ni kabila gani, bora daktari ajue kazi. Ukiambiwa kuna madaktari wawili hapa, kuna kabila lako hapa, Mjaluo mwenzako, kuna Mkamba mwenzako, kuna Masai mwenzako, kuna Mkikuyu mwenzako, kuna Mkisii mwenzako, kuna Msomali mwenzako. Kabila unaambiwa huyu akimshona mama yako ama mtoto yako ama ndugu yako, chances zake za kupona ni 50-50. Lakini huyu kabila mwingine, huyu Muhindi, huyu Mkamba, huyu kabila ingine, huyu Masai, huyu nini, huyu akienda amshone mama yako atapita 100%. Utampatia nani? Huyu akupita 100% ama huyu kabila lako ambako 100%?
Obviously 100%.
Kwa hivyo why don't we do the same when it comes to politics? Kwa nini tunaegemewa, tunapangwa na hawa viongozi? Wamejua ya kwamba our weakness ni ile kasumba ya ukoloni, so they take advantage ya kutupanga kiukabila.
Kila mtu anaangalia kabila lake badala ya kuangalia, je, huyu kiongozi ana mikakati mipya? Is this leader innovative? Huyu kiongozi ataniongeza pesa kwa mfuko ama atakuwa sawa na jamii yake?
Ndio swali lingine laja hapo, Mheshimiwa Mutua, like ndio viongozi wamejitokeza wengi tu sana. Tumeona katika chaguzi za urais kina Mwalimu Dida wanajitokeza na wengine ambao hawafahamiki. Je, Wakenya wameonyesha kwamba wako tayari kwa ukiongozi? Pengine je, ni wakati gani ambao Wakenya watakuwa tayari ama ni kiongozi yupi ambaye
Na nafikiri Wakenya wako tayari, lakini lazima ukuwe pia na track record. Kila mtu anaweza jitokeza pia aitishe kiti. Na it takes courage.
Naam.
So but you also need to have a track record. Ukiangalia hata nchi za ng'ambo kwa mfano, ukiangalia mtu kama Bill Clinton, alikuwa legislature, akatoka hapo akakuwa governor of Arkansas, akaterm mbili, akatoka hapo akakuwa president. Ukiangalia Ronald Reagan aliserve, akaserve, akakuwa governor of California, akakuwa president. Umeona? So all of these leaders, ukiangalia George Bush the second alikuwa amefanya huko lijikuwa, akakuwa governor of Texas, akakuwa president.
Naam.
So ukiangalia, nikitumia historia ya Marekani, angalia Uingereza, the current president, the current prime minister alikuwa mayor of London, akatoka mayor of London, akaingia legislature, akakuwa leader of opposition, nini nini nini, amekuwa prime minister, akakuwa cabinet, akakuwa prime minister. So lazima uwe pia na track record ya leadership ndio uweze kuchaguliwa kuwa rais, sio kujitokeza peke yake.
Wako na vitu wamefanya.
And that is why I say people like myself have already proven ourselves.
So
Tuko na experience ya international, tumeishi ng'ambo, tuko na local experience, tumelelewa na shida, we know the problems, but even more important, we have work experience. Tumefanya kwa corporations. Isitoshe, nimefanya kwa serikali kuu. I worked under Mwai Kibaki as a government spokesperson. Very, very powerful position at the time in this country. Tukaform policy, tukajenga nchi. Nimetoka hapo, nimekuwa governor, my second term. Nimekuwa re-elected because of the work I've done. I've seen how to run government. Now to become a president is just the natural next step. I am tried and tested. Hakuna kubahatisha.
Naam.
Wananchi hawatakuwa wanabahatisha kama huyu mtu anaelewa serikali, au huyu mtu anajua uongozi, ama huyu mtu kama ataweza.
Ni kazi ndio inaongea.
No, no, no. Kazi inaongea na huyu mtu kweli unasema yuko na track record, kwa sababu ni wananchi wananiandika kazi, watasema huyu yuko na hii amesoma, yuko na hii amefanya hii, yuko na hii alikuwa msemaji wa serikali, alifanya policy, alikuwa permanent secretary, alifanya na Mwai Kibaki, amemaliza hiyo, amekuwa gavana muhula wa kwanza, amepita, amehitimu, amechaguliwa tena kuonekana ya kwamba watu wanampenda, amepita, sasa inaonekana ameiva, sasa anaweza ongoza nchi.
Naam.
So you must also have a track record to say why you're asking to be president.
Apewe.
Alafu kujiuliza, ukiangalia hawa wengine wanaotaka kiti, it's also good to ask, what can they offer this country that they have not been able to do so far? What new ideas will they have for Kenya ambazo in their current big positions they have not been able to actualize?
Hao ndio maswali ambayo wananchi wafaa wajiulize kabla wapatie mtu kiti.
Wajiulize, waseme huyu anasema amesukuma miaka 10 akiwa sijui naibu ya mtu ama akiwa nini nini, ni nini atafanya akiwa rais ambacho hajaweza kukifanya wakati huu? Ama huyu alikuwa hapa, ni nini atafanya? What more, what new idea? Ama itakuwa ni the same same style ya kutoka 1963. Alafu kusema ukweli, the leadership, we have to set ourselves apart. The leadership that is existing is all KANU based. Na mimi sina shida na KANU, but it is KANU based. It is one way of thinking. We need another new way. Angalia, president wa kwanza nani? Jomo Kenyatta, KANU. Oginga Odinga wakaingia KANU wakiwa na Oginga Odinga amefanya kazi na watu wa KANU. Daniel Arap Moi, KANU. Gideon Moi, KANU. Uhuru Kenyatta, chairman wa KANU. William Ruto, YK92, KANU for Young People, KANU. Musalia Mudavadi, babake Moses Mudavadi alikuwa minister wa KANU. Musalia Mudavadi alianza na KANU.
Ehe.
Haya, Kalonzo Musyoka, Mulu Mutisya KANU, tingisha kidole, hata yeye Kalonzo Musyoka KANU. These so-called leaders wote hao wote, it's one basket.
Wanafikiria kwa idea moja.
Wako kwa gari moja ambayo haijatufikisha tukakuwa kama Singapore. So why do you think they'll be able to do it? Kama mpira mnaocheza hii kwa minor league, hata kwa big league mtacheza hivyo. You must bring new players who bring a new format which is what we need in our country. Na lazima kukuwe new transition.
Kuna mwananchi anakusikiza sasa hivi na anakutizama, Like wanajua kwamba wewe ambao kwamba wewe ni spin doctor kuanzia wakati wa government spokesman, kitu kinakuja na kispin kinakuwa sawa, na mpaka leo wanakuita wewe ni mtu wa PR. Leo hii kama uko president governor, vitu viwili ambao utafanya ambao i-change legacy yako kabisa sasa hivi tunavyoongea.
Unajua, wacha nikwambia, watu wanasema ni PR, ni wivu. Ni wivu na kutokujua. Because wamezoea system ya KANU. Barabara inajengwa miaka mingi, pesa inakulwa, building kama hii haionekani, ni kwa picha. Wewe umeiona hujaiona? Hii ni PR ama ni ukweli?
Nimeiona physically, nimeiona, nimeigusa, nimeiona, nimepanda stairs, nimeiona, nimepiga picha pia pale.
Si unaiguza? Iko, si ndio? Umeiona. Wengine watasema ni PR kwa sababu they cannot think that a Kenyan, a black African can achieve this. Ukienda People's Park pale, wengine wanasema ni PR, it can't be like that. Hiyo ni nilichukua picha za ng'ambo. Because they don't think an African can do this. Wakisikia nimechimba over 500 boreholes wanasema, "Ah, how?"
Haiwezi.
Wakawa mwingine anachimba tatu, mwingine 10, how? Hiyo ni PR. Because they are constrained. Mwingine nataka kusema your legs will only take you as far as your brains can go. And I've been able to show that we Africans, watu weusi, we can actually do it even better than wazungu.
You can do it.
Wanaita PR because to them it is beyond them. Hawaamini, they cannot conceptualize. But the reality is there, you've seen it. Wengine wakuje waone, my people are there.
No.
They are not suffering. Enda to a hospital here, utafikiri umeenda private hospital.
Consultation, naambia hakuna consultation fee.
Wakisikia tukianza Machakos Cancer Center, no other county has done it, wanafikiri ni PR. And hapo sasa utaona watu wamewekwa machines, wanapewa chemotherapy free of charge. We don't charge. Enda uulize mtu.
For real, for real.
For real, enda uone.
Nikitoka hapa sasa hivi nienda nita
Enda pale wafilm watu. We don't charge. Medical care free of charge. Chemotherapy. Cancer. Watu wanalipa 10 million wanaenda India. Machakos residents free of charge. Na mashini ziko state of the art. We've imported them. We are getting more. Mtu akisikia huko anasema, "Ah, hiyo ni PR," kwa sababu yeye hawezi. Hawezi. Unaona?
They can't do it.
They can it confounds them because they are limited in their vision. That is why we need a leader with visions that can take us to the next level. What will I do? Two things ail Kenya. The first one is issues of unemployment. We need to get people employed. How do you employ? Because serikali cannot employ people. We have to get into industrialization through manufacturing. Niko na mikakati yangu. Mimi as a president of this country, I'm going to initiate a program to set up factories in every constituency. One or two or three factories.
Is it achievable?
It is achievable. We have the money. How do you know how much it's set up a factory? 250 million shillings only to set up one factory.
Only.
We can afford to put that money in the budget and set a factory first 2 years in every constituency, second 2 years, every constituency, to package, to make, to manufacture, to sell to the region, to sell to Kenya, so that we are not importing things. That will automatically create employment in, and I'm not talking about counties, I'm talking about sub-counties, in constituencies. So that kama Machakos tuko na about 8, 9 sub-counties, those are 9, 10 new factories being run by the government. Unanipata? So that is the first thing.
So hiyo factory ita
Heavy manufacturing. And you cut bureaucracy.
maana hizo policies pia zimekuwa zikihurt watu.
Bureaucracy is too long. Unajua Kenya, for a person, when you come to Kenya as an investor, from the time you come and you identify your project and you start the paperwork, it takes you 18 months before you can break ground because of the processes you have to go through. Land hii, permit hii, permit hii. Do you know how long it takes in Kigali? One week.
Only.
One week.
And you set up and
And they'll still do the processes. Kenya, 18 months to 2 years minimum. So as an investor with 10 billion shillings coming from Europe, will I invest in Kenya where you're forced to give bribes because of government bureaucracy, or you go to Rwanda? You go to Rwanda.
you'll go to Rwanda definitely.
It is your money. You go to other places. So we have to cut down the bureaucracy. Look at even government payments. President Uhuru Kenyatta is talking about paying the pending bills. Do you know from the time a supplier brings something to be paid from any county in Kenya, or even the national government, umelete order, umesupply kiti, ulipwe, ama umefanya construction ulipwe, before you can be paid, pesa ingie kwa account yako, it goes through 32 stages with nearly 30 different people.
Wow. Na kila mmoja kidogo.
Hapo katikati mtu anataka kitu kidogo inakuwa ATM. So we are not poor because we lack resources.
We are poor because we lack a vision of transforming our people and making life easier. That is one. Number two is infrastructure.
Kabla uende kwa ya pili, let's take a small break. Tutakuwa tunarudi na governor wa Machakos County Alfred Mutua katika Bili na bila shaka umesikia yale mambo yako nao. Wewe kama Mkenya, uamuzi uko nao wewe. Viongozi umekuwa nao kwa muda mrefu. Nini kinauma Kenya? Sema kitu cha kwanza ataleta industries kumaliza ile wimbo wa kila mwaka wa kila mwaka wa uchaguzi kwamba employment, employment, employment. Tutakuwa tunarudi muda usio mrefu. Binafsi kuna watu wengi sana ambao wanafahamiana nao, especially katika hii kazi ambayo tuko nao katika zaidi ya miaka 10. Ama vipi? Ni kweli hizo stori zao zitakufanya uwaze, ufikirie na ufikirie kwa umakini sana kuhusiana na jinsi maisha yako yanavyokwenda. Hizi ndo baadhi ya stori zao. Karibu kwenye Bili na. Karibu katika awamu ya pili ya Bili na bila shaka niko katika White House na gavana wa Machakos County Alfred Mutua. Kabla tuende kwenye break, ulikuwa unasema wazo la pili ambalo unaweza fanya kama rais wa nchi.
Unajua pia lazima wakati tunaleta amani, lazima ikuwe ni amani ambayo watu wako na pesa kwa mfuko. Tufanye manufacturing, tutoe bureaucracy, tuinue hali ya uchumi iendelee vizuri. Lakini hakuna kitu muhimu kama kuwawezesha wananchi kuishi maisha ambayo ni mazuri. Comfort. Na comfort inakuja kwa area tatu. Comfort ya kwanza ni hali ya uchukuzi, movement. Comfort ya pili ni katika hali ya afya.
Naam.
Na comfort ya tatu ni katika hali ya usalama. So my second point here ni clearly building of roads. We need to build roads. Mimi kama president, I'll be building a new tarmac road basically every 2 years in every constituency, cutting across the wards. We have 290 constituencies. We build 290 roads of about 35 kilometers can be done within a year, 2 years. Another cycle, you do another one. So that in my first term, nimejenga barabara mbili ama tatu ambazo zimeconnect the towns in every sub-county, which connected in other sub-counties, so that the counties have all these new roads za tarmac.
Hizi hela zinatoka wapi?
Ziko in the budget. Si ukiangalia barabara unajenga, as long as you cut out corruption, you can build roads. Japanese wanakuja hapa wanashtuka na the cost we are building roads. Wakati sisi tunajenga kilomita 1 huko Japan for the same amount of money wanajenga kilomita 10. Kwa sababu hapa ni kula kula kula. Me, I'll be very strict. I know the construction of roads.
Naam.
I know the cost up to the standard. We cannot afford to be building roads ambazo tunajenga zinakulwa na bado zitakulwa na zinaharibika kwa upesi because of greed. So for me it's making sure that kila mtoto ameona barabara.
Naam.
The second thing is to introduce light rail and railway lines so that ukitoka Meru ama umetoka Isiolo ama umetoka Moyale ukuja Nairobi, unakuja na gari ya moshi. Ukitoka Nyeri unaenda Murang'a, kuna gari ya moshi. Ukitoka Machakos kwenda Kitui kuna gari ya moshi.
Ambao ni speed train.
Ukitoka Nyamira, hata even normal kama India, even like India.
Naam.
Ukitoka Nyamira kwenda Kisii ndio uende Migori ama urudi Kuria ama ukate namna hii uende Garissa, iko train kila mahali katika nchi yetu ya Kenya. Utoke Vihiga uende Busia, iko train.
Naam.
Kakamega, short short spans of train that connect our people so that people can actually carry goods, and then hiyo uchukuzi, it will enable the economy to grow. There will be an explosion of money. It will grow. Construction will grow as a result of that.
Naam.
Everything will grow. Manufacturing will increase because of that. Umeelewa? Tied into that now is healthcare. Uhuru Kenyatta is bringing the universal healthcare. He still has challenges because the people do not understand the concept. I lived in Australia where they have universal healthcare. Ukienda hospitali zote za Australia ni kama private hospitals. The quality. But the government pays for everything. It is possible for us. We only need a billion shillings per county. Approximately. Other counties even smaller, to supplement what counties already have. In the first year, you give them 2 billion shillings. That's only 100 billion of our budget for healthcare.
Wa set up machines, wa employ more people, nini nini, and then you regularize. By the third year, counties will be getting an extra 1 billion. But by that time, you are treating people well. Daktari wamelipwa, health workers wamelipwa, madawa iko, people are being treated, cancer, all those diseases. You give money for research, funding and everything. The country grows.
And the economy grows.
Afya, afya. Hata ukiwa na pesa ngapi na huna afya, ni shida kabisa.
A good example ni saizi COVID imeaffect kila kitu kwa sababu ni shida ya kiafya ambayo
Yeah. Alafu mwisho ni security, usalama. We need to be able to get our people. Ukienda Marekani, nyumba hazina fence. Ukienda India, utakuta watu wa maskini wa mwisho hazina fence. We must get rid of the climate of crime by getting proper institutions that can follow up crime, lock them up quickly, and also rehabilitate our youth. Tayari tutakuwa tumewatafutia kazi na wengine hawa kuibaiba, we sort them out kabisa, walockiwa up, but also get sure that our police are also well taken care of. Si polisi anaishi nyumba ambayo amelala hii room, kuna curtain ya kitambaa, anasikia mtu na bibi yake wakifanya mambo yao usiku, and you are here with your children.
No.
It's embarrassing.
Very embarrassing.
They live in very bad conditions. Let us really give dignity to our police. Alafu tuongeze polisi wakuwe wengi so they can do the bit, they can walk, they become friendly to wananchi, so that crime goes down, so that you can enjoy your money, you can enjoy the growth of the economy.
No. With the development ambao unafanya, gavana, bila shaka utatengeza enemies na bila shaka wako na wengine wamekuwa attacked before huko nyuma na pia watazidi kuattack. Wale wote ambao wamejipresent kutaka urais wamekuwa na some backing of family, kusema kwamba kama kuna family basi you can be the president because you can lead your family. Mheshimiwa, umetufichia white sana about your family, hatujui na tunasikia tu wanasiasa wakiongea. Yuko hapo like
No, but you see, it's the same thing. Did you know President Uhuru's family before he became president?
Nope.
No. There's something called protecting the innocence of children. Politics is dirty. You insulate your family away from politics.
From there.
That's how you do it. You don't know, did you know Obama's family before he became president?
But tukitaka kuwaona tutawaona.
No, my family is there.
Hatukuwaona. Wakati akianza campaign sasa ndio.
You have to take care, and it is a challenge. You need to take care of your family. You're just as good as your family. You need to take care of your children. Your children should never want. Your family, your parents, you should never want. Take care of your family, but do it quietly. Don't expose them. Let your children be able to walk to the shopping mall. Let your mother be able to walk into a farm. Let your people, without people knowing who she is.
Without grabbing attention. Yeah.
It's also for our own security.
Thank you so much, Mheshimiwa.
Asante sana.
As Radio Maisha tunasherehekea 10 years tangu tuwe, ningeomba utuambie kitu about Radio Maisha.
Ah, lovely.
We wish 10 years, happy 10 years anniversary.
Radio Maisha, endeleeni vivyo hivyo. Mlitoka mbali, angalieni mbali mmefika. Na najua siku moja hivi karibuni mtaweza kuongoza in terms of listenership in our country. Mmefanya kazi nzuri ya muhimu, na mimi nasikiza Radio Maisha na watu wangu wanasikiza Radio Maisha, and I'm proud to be associated with Radio Maisha. Mola awabariki.
Asante sana.
Sio.
Wow.
Sawa sawa.
Hiyo imekuwa sawa, mheshimiwa.
Ilikuwa safi sana. Mtindo.
Like off media.
Yeah.
What? Huyu umetazama filamu nyingi sana za Tanzania.